Ya ziwa,
Alikuwa amesimama kando ya ziwa. Ni Yesu huyo. Endelea.
kando ya ziwa la Genesareti.
Naam, ndio.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
Akaona vyombo viwili, ndio.
lakini wavuvi wametoka
Wavuvi wametoka, wanaosha nyavu zao baada ya kukosa samaki.
wanaosha nyavu zao.
Walipokosa samaki, wakaamua waoshe nyavu zao. Unayenisikiliza muda una sahihi, nataka nikwambie usioshe nyavu zako, usiache hiyo biashara, usiache hicho kilimo, usiache kuamini. Yesu yuko na wewe. Yesu aliona wavuvi wanaosha nyavu zao baada ya kuhangaika kuvua samaki, hawajapata samaki, wanaamua waoshe nyavu zao. Baada ya kuona wamepitia ukame, wana
Je, umekuwa ukiteswa sana na nguvu za shetani? Je, unahitaji ushauri wa kimungu mahali ambapo umekosa njia? Mtumishi wa Mungu Apostle Festo Kihegulo wa huduma ya Maono na Ushindi MNU anakukaribisha kupiga simu kwa unabii,
Mungu ananiambia leo nifungue maisha yako. Mungu ananiambia nifungue huo uchumi wako uliofungwa.
ushauri,
Usimwache huyo mke wako kwa sababu anakusumbua. Usiache hiyo kazi kwa sababu ya changamoto. Tatua changamoto, endelea na kazi.
maombi na maombezi,
Hapa ni moto. Peleka pale mbele. Peleka pale mbele. Hapa ni moto.
kufunguliwa na miujiza.
Leave. Eh? Unasemaje?
Wasiliana na Apostle Festo Kihegulo kwa kumpigia simu nambari 0768040225. Apostle Festo Kihegulo anapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Facebook account andika Maono na Ushindi, Facebook page andika Maono na Ushindi, Instagram andika Maono na Ushindi, TikTok andika Maono na Ushindi. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube yenye jina la Maono na Ushindi. Wasiliana na Apostle Festo Kihegulo kwa njia ya WhatsApp namba 0768040225. Pia unaweza kutuma sadaka yako ya kusapoti Injili kwa njia ya mtandao ya kijamii kupitia M-Pesa 0768040225 na jina litakuja Festo Kihegulo.